Ule mtu mwingine ningependa kuwapa sana ni my bro. Unfortunately hayuko. Ningependa sana akuwapa like ana support what I do, because I remember the first time nilikuwa Citizen TV, alinipigia akaniambia, "Nimeona video yako kwa Citizen TV." And
Kwa mingi zaidi. Unajua hii ni 100,000 subscribers. Mimi mwenyewe hapa sijafika. Lakini najua hii mwaka ifiki mwezi wa 4 kabla sijafika hapo, sio? Na kwa sababu Kioko amenitangulia, mi nampa leo 100,000.
Hey.
Na ngoja tu hapa accountant ameenda benki. Hii inavuta eh? Oh yeah, hii ni nice. So ameenda benki, akija hapa tunamkabidhi Kioko laki yake moja na hiyo ni
5 4 3 2 1.
Hey guys, leo tumekuja kutembea hapa Casavera. As you can see, tumekuja kuwitness Kioko. Ako hapa ndani. Sijui what's going to go down, guys. Lakini si mnajua zile vitu moto zitakuwa around. Obviously. Ama ni aje, Son? What do you think about today?
I'm actually very excited and I'm excited for Kioko.
Yeah, me too.
Alitucall akatuambia finally silver button yake imefika.
Imekaa through, guys.
Tulikuwa tumwende airport but KRG akafanya ile mambo akampea lift hadi hapa.
Lakini at
But sisi ni nani na udaku yetu tumekuja, lazima tukuje tuone nini mzuri huku and
lazima tungejifikisha. Yeah. Yeah, tueleze.
atuelezee kuhusu hiyo silver button yake, what's the next step on his YouTube channel.
Yeah.
And congratulations, a lot of congratulations to you, Kioko.
By the way,
We are so proud of you.
very
Yeah, unatumotivate, by the way.
sana. Ukituona hapa, yani we are very proud of you, by the way. We can't wait for the main event ianze tukuone. What do you think?
Mamanzi hawanijui makosha. Ama demo wamepiga intro na hawanijui mtu wangu. Anyway, hello hello na karibu sana to my YouTube channel. Manze, kama huja subscribe, please consider subscribing because a lot more is coming.
Is to come.
Anyway guys, if you don't know how super, huu ni Sonia na huu ni Amora, famously known for Nimejua Show.
Wash.
Hawa ndio wanapiganga mbwembwe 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 chini.
Kioko. Kioko vipi? Ah ah. Ngoja bana. Ati cause a lot more is coming.
Lot more is coming. So Joram, nilikuwa naambia se huu ni Amora na Sonia ndio wanafanyanga Nimejua Show. Hawa ndio wanakujanga wanakuuliza, when is the last time you had sex?
Bro. Wacha sasa hapo.
On that note, when is the last time you had sex?
By the way.
Mimi
Mimi najua naweza waambia mwisho wa ulinikula hiyo.
sema. Anyway, Sonia, kuna swali nilikuwa nataka kuuliza.
Ama ni wakunyonga?
Ngoja, kunyonga nayo tutanyonga, lakini ukinyonga usimalize makagari makosha.
Ni mareli.
Angalia jamaa. Anyway, Sonia, nilikuwa nataka kuuliza because kuna video fulani niliona mlifanya na Kioko, you guys were dancing na watu wakataka kujua sana. Unajua Kioko hatujamuona na mtu, eh? Labda Sonia, are you the chosen one?
Am I the chosen one? Ha ha. Makosa. I'll leave that to the public. Yeah.
Hautaki kusema?
Dot, dot, dot. Ama dot, dot, dot.
Do, do, do.
Dot, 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 dot.
Do, do, do.
Alama ya dukuduku.
Alama ya dukuduku.
Of course hapa hivi tunaona huu ndio director wenu, si ndio?
Undo director.
Unakuaje bro?
Ya, niko fresh bro.
Uko sawa?
Eh, niko fresh kabisa bro.
Leo manze.
We, huu unakaaje?
Leo
Huu unakaaje? Huu una maintain aje kukaa na madem?
ama dem. Ama dem ni wa true sana. Ni venye tumetoka mbali ndio kabisa kabisa nyinyi mmeanza online media na ikapick, so tukaona we can start something for ourselves na tunafanya poa, tunashukuru.
Yeah. Yeah.
Na hiyo urembo yote hawakusumbui.
Wako fit. Eh, bro, sometime wanaume wata approach sana.
Angalia huko.
Sometime wanaume wana approach sana lakini si unajua si tuko kwa biashara.
Okay. So of course hapa hivi mnajua tuko kwa KRG, si ndio? So like you guys, alafu mnajua KRG ni msee wa ma surprise nini na nini. Amora, do you think ata surprise Kioko na kitu kubwa leo?
Actually, tumekuja hapa tuone what's going to go down. But I know Haizi kosa kumsurprise. Ni msee mzuri, si ndio? Obviously atamsurprise, but hatujui, just wait and see. Let's just wait and see. Maybe hata something grand, something big. You never know.
Mi siwezi kuwa shocked. Unajua vile anakuanga na surprises. Siwezi kuwa shocked akiachia Kioko hii gari yake. Upgrade.
Jamani.
By the way, mi hiyo time Kioko akipewa hii gari.
Yeah.
Hey. Tena road test.
Then
Sawa, sawa. Okay guys, tunangoja tuone KRG atakuwa anafanya nini. Of course tuna expect surprise, but again ni maisha mtu wangu. Huenda mambo ikaenda venye hatujapanga, si ndio Joram, eh?
Kwanza mimi nataka akipewa hiyo surprise, mi niko pia na surprise.
Eh.
Mi unajua Kioko, wacha nikwambie kuna kitu moja by the way pia wewe ujuangi.
Pia umeleta kitu. Eh.
Hii kitu tulianza na Kioko same day, same time, hii story ya YouTube. Na unaweza ona mileage yenye ameenda. Leo tuko hapa tuna unbox silver button yake.
Silver button.
Kesho ni mimi namnunulia gari, so kesho tupatane na wewe Kioko pale hivi kwa kaya ya KRG, tumeongea na yeye at least tukuzawadi kitu. Uache kulipa hizi Uber na uache kutumia matatu sana sasa. At least we buy you something.
Yeah.
Yeah, from Mutembei TV.
Yes.
Yeah.
Okay. Buda, unasema tuende Vietnam kidogo.
Kabla uende Vietnam, Kioko, kuna mambo tulikuwa tumeongea behind the camera, ningependa tuifanyie hapa saizi.
Eh.
Kuna kazawadi kadogo, sijui ni yeye atasema kama tumpatilie hapa kwa kamera ama venye tu tulikuwa tumeongea hapo nyuma. Because I have something.
Tumfuatie huko nyuma, si ndio?
Okay, sawa sawa.
Tukiingia huko ndani.
Sawa sawa.
Sawa. Anyway, guys, thank you so much for watch. Director, unasema tuende Vietnam? Eh, wacha bana. Eh, buda, ni aje?
Poa sana. Yeah.
Tuambie nini imekuleta huku leo bana?
Ah, huu ni ule alipea Manzi wa Kibera pesa juzi.
Huyu alipewa huyu ni Sonko.
Ni aje?
Eh. Hey, watu wadosi hawananga sauti.
Ah. Kioko, kwani unatembeaga na akina nani?
Eh?
Same WhatsApp group na Raila.
Wadosi hawananga sauti. Ni aje?
Wanakuwa wamenyamaza.
Mko poa? Jamaa.
Hata
Eh, buda.
Aki nimeteseka. Sina nyumba, msinione hivi.
Ambia akuchezee, ambia akuchezee.
Hadi nimekuja hapa nikitembea.
Hata umechoka.
Watoto wangu hawaja
Yeah. Watoto achia
Hai.
Hi to you.
mzee.
Hapa tumekuja kwa hafla ya Kioko.
Aha. Pandisha, pandisha. Eh.
Acha nikushikie tu mic.
Hapa sasa tumekuja kwa hafla ya Kioko sasa.
Ehe. Eh.
Tukuje tuone hiyo.
Unasikia aje ni mtu wa kwenu na amechukua hiyo zawadi?
Nasikia poa sana.
Waheshimiwa wanashikiango mic.
Juu oh, Kioko unajua ni mtu wa watu.
Eh. Eh.
Sasa tumekuja hapa tusherekee na yeye.
Msababishe.
Sababishe. Eh.
Unajua hiyo hatua ni hatua kubwa.
Eh.
Hapa Kenya nafikiri hiyo ndo hatua iko juu.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Ni wandogo sana wamefikisha 1 million. Sasa 100 ndo hatua iko juu sasa.
Okay.
So tunawish Kioko, congratulations bro. Kama hata mi nilichelewa kuonekana kwa ile video ya 100,000 subscribers, saa hizi tunataka tu unbox na tuseme road to 1 million subscribers, tuende hiyo diamond button.
Na watu waendelee kusubscribe.
Na msubscribe kwa channel yetu, muendelee kusubscribe, tunawapenda.
Sasa kama mi hata sijui yenu inaitwa aje.
By them subscribe.
Inaitwa Nimejua Show ama Twide Global.
Kwa sababu pia sisi tunataka tukuje tu unbox.
Si ndio? Hata gold.
Si ndio? Mtufikishe silver kwanza.
Na nani huwa anawafanya makeup nyinyi?
Sisi tunajifanyanga tu makeup.
Nani anawavisha hizi nguo?
Hadi kujivisha tunajivisha tu.
Imagine.
Bado tujeomox.
Bado hatujapata wale watu wanajitolea. Watu wajitolea.
Sasa acha tuingie Vietnam kidogo na Papa Francis.
Tumemaliza, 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 si ndio? Tumemaliza. Tuende Vietnam kidogo. Asante sana. Ala, ndugu brother, wapenzi watazamaji, basi ikiwa ni seri moja iliyo kabambe tena zaidi, na huku basi nikiandamana na wasupa kando yangu, tunakuja kukuingilia moja kwa moja kule kaskazini magharibi, kusini mwa mashariki, upande wa Vietnam shasha. Ala, na amini usiamini, basi tulikuwa
Ni shughuli ya ku unveil ama kuifungua silver play button yake Nicholas Kioko. Ni content creator ambaye wengi wetu tu tumemwona akigrow, that was last year, from zero to over 100,000 subscribers. Na tumekuja hapa kwa ajili ya kupiga story kibao na yeye. Mwana, mimi I'm very happy for you, by the way.
Nakuaje mwana? Shika.
How are you feeling?
I'm feeling great, bro.
Ehe.
Na feel like kulia lakini mnajua tu kawaida yangu mimi wasili.
Unaga machozi.
Machozi ninayo, ni vile hamjui nifanya kitu ya kulia.
Oh. Ehe. Yeah, and then kabla tu tuifungue, one of the things ambazo pengine imeshangaza watu wengi ni wewe kuamua kwamba unakuja kuifungua na mtu wako wa nguvu KRG the Don. Ni kwa nini?
Imekushtua?
Mimi nashangaa kweli.
Hebu sema full kisunzi.
Full kisunzi.
Unajua ni nini? Hebu muulize.
Full kisunzi.
Full kisunzi over, unajua tunaleta dizziness, yani tunaleta kisunguzungu kwa maisha ya watu ambao hatuelewi. Lakini kwa wale wanaelewa, wanajua mambo tunapambana naye kabisa na mambo ni best in the world. So yaman, ndio hiyo full kisunzi over, tunaleta dizziness kwa maisha ya wambea.
Yeah. Yeah.
Yaman.
Nicholas Kioko is one of the people ambao when you are launching even Casavera alikujaga akafanya tour, amekuwa akifanyia interviews kadhaa.
Yes.
The other day we saw you surprise him with a phone, na leo ni siku yake ya kufungua the silver play button.
Yes. Yes.
How do you feel na ungemwambia nini?
Unajua mimi napenda vijana wote ambao wanajituma. Vijana ambao wanajituma ni rafiki zangu. Mtu yote ambaye anajituma na anapambana na maisha, yani aibi mtu anapambana na maisha yake, anaamka asubuhi anafikiria kitu cha kufanya, anazidi kila siku anaendelea kupambana na maisha yake vizuri. Mimi namsupport full 100. Yaman, na Kioko ni mmoja wa baadhi ya vijana ambao nawakubali sana kwa online media. Yaman. So leo ni siku yake kubwa kwa sababu amepata silver button, na kando ya hapo mimi na surprise yangu kama Buga ya kumsurprise tena.
Amazing.
Yaman, so watch out for that. Yaman.
Utamwambia nini Kioko sasa siku ya leo?
Kioko sasa pambana, ikifika 500 tuna yani celebration inaendelea kuwa kubwa zaidi.
Unanibaya gari?
Mimi walai Kioko ukifika 500 mimi nakununulia gari. Umesikia?
Watu wangu wa nguvu, mmesikia hiyo.
Wase watu wa subscribe eh?
Yes.
Nipate gari.
Kioko, how are you feeling today?
Bro, niko na feel kwa emotional bro, yani deep down hata unajua venye na feel eh? Because man, hii kitu tumesukuma, wase kama wewe wamekuwa supportive na kumbuka ukiniambia mwana usihofu, na tunapewa comment negative pale na tusiwa wewe ni mjinga, hujui kuinterview, na kuambia unaniambia mwana wewe kawaida tu ni maneno ya mtandao.
Yeah. Yeah. Kawaida. Yeah.
Na imekuwa safari ndefu actually because nilianza last year July nilikuwa na 539 subscribers, na kabla mwaka uishe nilikuwa nishafika, si mwaka uishe, ilikuwa 29th of November tulikuwa pale.
Over. Yeah. Yeah, yeah.
I'm so grateful bro, na feel ni mafans wenye wamenipea life yenye singewahi kuwa nayo bro. Like I'm just happy manze, sina maneno mingi bro, unajua
Yeah, and one of the people ambao wamechangia sana kwenye hii safari yako ni Onsongo.
ni Onsongo, ni Onsongo.
Utamwambia nini Onsongo?
Actually sitamwambia anything because next week I'm going to Kisii, naenda purposely kumuonyesha silver button. Yeah, hiyo ndio agenda to next year.
Ukianza hii safari, uliwahi kufikiria hiki ni kitu kinawezekana?
Mi sikufikiria kama itaifika hapo because kuna jamaa wangu mwenye anashoot anaitwa JRTV. Alikuwa ananiambia bro, hizi bro alikuwa anapikanga, mimi nilikuwa na Githurai nanunua boka naenda kupika nafanya video. Ananiambia bro, hizi vitu achana nazo, fanya ile kitu umesoma because nimefanya journalism na nimekuwa Citizen TV. So alikuwa ananiambia bro, hizi nyanya unanunua hizi hazitakusaidia. So siku moja nikipiga story na a good friend of mine anaitwa Abigail, huyo anamjua. Huyo alikuwa lecturer wangu nikiwa college. Akaniambia Zetech ni wewe.
Pale Zetech. Ama ni wapi?
Zetech ni wewe. Nibs.
Nips. Oh.
Nikamwambia Abi, unaonaje baadaye nikianza kufanya hizi ma interviews ni nini? Na nikaanza kufanya, bahati mzuri nikafanyanga moja ya Chokora Nairobi, ikaenda, nikatusiwa sana, nikakwambia, ukaniambia mwana usihofu, hizi ni mambo za kawaida. Kidogo kidogo siku moja tukiwa tumetulia tu, tukaambiwa Onsongo anakuja. Onsongo was famous even before tukutane.
Yeah. Yeah.
Si nyote mnajua hivyo. Kijana alikuwa famous because at that time alikuwa 40K subscribers na mimi nilikuwa 9600.
Yeah.
You see that difference?
Yeah.
Sasa mimi nikamfanya interview because
Nakumbuka hiyo interview nilikuwa niifanye kwanza nikakwambia ufanye.
ukaniambia nifanye na nikakwambia bro, hii video naifanya hivi because Lulu ashaiposta au kijana, na Lulu ni tumekuwa naye Citizen. Ni mse I was looking up to her wakati nilikuwa na grow, nikasema acha nipigie Lulu, hii kitu inaweza enda. Na ukaniambia mwana, hiyo in 5 minutes itakuwa 10K. Wewe uliniambia itaenda, wewe mwenyewe ulikuwa ushapost. Wewe ni kama ni Mkamba. So bahati nzuri tukapiga interview. In 45 minutes ilikuwa kitu 245 views, 245. Bro, in 1 hour kitu ilikuwa ishapiga 10K. Mimi sikuelewa kulienda aje, comments zikakuja pale, ikablow. The same same day ndo tulifanya interview ya Lulu. But kukakuwa na issues, unajua Royal Media ni brand kubwa. So wakatuambia kwanza tusipost video, tungoje nini, then mwishowe wakatupatia green lights na tukapost video mwana.
Hiyo sasa ikaenda.
Bro, ikaenda. Sasa hii sikuamini, in 3 days ilikuwa half a million. In just 3 days, in 3 weeks ikafika 1 million.
Umevunja rekodi ambayo watu tulikuwa tumeweka sisi.
Sikupenda, ni Mungu bro.
Ni Mungu tu, ni maombi.
Yeah.
Yeah.
Unaweza ukaambia nini mashabiki wako pengine?
Like nawapenda sana bro. Like I'm so grateful. Nitarudia tu tena, walinipea life yenye sikuwa nayo, lakini bado naishi basement. Unajua basement yangu?
Najua basement.
So hebu ambia kwa mtandao akwambia naishi wapi?
Anaishi wapi?
Anaishi chini ya nyumba.
Badala ya kupanda stairs inafanya nini?
Unaingianga chini.
Sasa badala mimi kwenye naishi, badala sasa unajua mkiingia kwa plot ama kwa apartment, badala sasa mimi nipande stairs, mimi nashuka bro.
Wewe unashuka.
Nanga parking.
Okay, like sisi tunaishi parking. But kunaishi watu. Ni nyumba bro.
Haya, okay.
Labda Ali, labda umuulize kwa watu, tunaona watu wamekuja hapa hivi content creators. Kioko.
Na Sony yako hapa.
Sonia ako hapa, mtoto mzuri ngaua.
Mtoto mzuri.
Labda who do you think that alikosa kukuja kwa hii hafla ya leo? Who do you think amekosa kukuja?
Ati?
Ni nani ambaye ulikuwa una expect akue sana leo na hajakuja?
Una expect? Hey, commentator.
That's so deep bro. Because
Wapi tissues?
WCD. Of course mamangu angefaa kuwa hapa but hayuko because ako nyumbani. Ako nyumbani. Then mtu mwingine mwenye ningependa kuwa hapa, of course my sister angefaa kuwa hapa, ako nyumbani pia alitravel. Ule mtu mwingine ningependa kuwa hapa sana ni my bro. Unfortunately hayuko. Ningependa sana akuwa hapa, like ana support what I do because I remember the first time nilikuwa Citizen TV, alinipigia akaniambia nimeona video yako kwa Citizen TV, you understand? So like hii ni kitu big sana, like ningekuwa na feel poa kama ningekuwa naona mahali nimefika, you understand? Yeah, ni hivyo tu.
Wow, alafu kando yako kuna mrembo na mmekuwa mkipost picha sana na yeye.
Umeona picha wapi?
Nimeona picha Instagram. Hivi ndo mpenzi wako amekuja kusaidia kufungua silver play button?
Si ulifanya harusi?
Mi at least nifanya yako iko lini?
Ah, mbona si ulifanya harusi? Kila mtu akae na life yake tu.
Si tuambie yako iko lini?
Harusi?
Yako na huyu mpenzi wako.
Mgani? Oh, Sonia.
Huyu hapo kando yako. Ama unataka kumbusu live? Anyway, mtazamaji, nahisi kwamba ni muda wetu sisi kufungua hii. Yeah, let's do this. Wacha tuone ikifunguliwa. Nicholas Kioko on this one.
Kwanza tukate hii kitu, sio? Hatuna hii inakata vizuri sana.
Unakata na nini?
Hataki kukata na kisu bwana. So unajua Nicholas Kioko, yani hii umeona vile Nicholas Kioko ameongea hapo, imekuwa emotional kwa sababu amejua uchungu wa kutukanwa na watu ambao hauwajui na haujawakosea online, wanakutusi, haujawakosea kitu chochote, unafanya tu kazi ambayo wao unaona inawafaa, unawatumbuiza nyumbani, lakini kila kukicha wanakutukana na haujawakosea. So na ukistahimili hayo matusi, mbele hapo sasa kuna success kubwa sana. Na ndio mimi naambianga watu, kaza roho. Mtu ambaye anakutukana ni machungu yake ya maisha yake ana portray through wewe. Yaani maisha yake ndio mabaya, ndio kwa maana anakutukana wewe.
Anapata kisunzi.
Sasa sisi na ndio kila siku tunawapa kisunzi, na hii ni kisunzi ya kwanza ya Kioko ya 2022, na itakuwa mingi. Itakuwa mingi zaidi. Unajua hii ni 100,000 subscribers. Mimi mwenyewe hapa sijafika, lakini najua hii mwaka ifiki mwezi wa 4 kabla sijafika hapo, sio?
Kweli.
Na kwa sababu Kioko amenitangulia, mi nampa leo 100,000.
Hey.
Na ngoja tu hapa accountant ameenda benki.
Vuta hiyo.
Hii inavuta eh? Oh yeah, hii ni nice. So ameenda benki, akija hapa tunamkabidhi Kioko laki yake moja, na hiyo ni zawadi yake maalum. So I don't know if people are ready. You don't know. Hii ni ya Kioko. Kioko, hii ni success yako.
Nicholas Kioko.
Unajua nikishika tena utatukana huko online tena, waseme wewe unaye na kimbelembele ya KRG, una kimbelembele sana, unashika success ya watu.
Oh, nishike.
Shika mzee ili watu waelewe.
Nitoe. Nitoe.
Umefunika wife
Ya wacha tutoe, hebu itoe ndani.
Nitoe.
Itoe ndio.
Caption.
Haya basi shikilia hii Kioko ndo waonyeshe. Sasa nishike hii ndio iache kufunika wife wa Kioko.
Ya kwanza kuguza ilikuwa ya presenter Ali. Ya pili kuguza ni ya nani?
ya Nicholas Kioko.
Na certificate pia iko hapa Kioko, wasomee.
Nisome yote? Ni kubwa, si ndio?
Wasome ama waekee tu wapige picha.
Kama mchukue tu video, dakika seconds kama 3 hivi.
Mchukue video.
Kila mtu apate. Sawa, mta screenshot.
Amazing, amazing.
Manze, I'm so happy. I'm so so happy.
Unaisikia aje vile ni nzito vizuri?
This is my first ever award. Eh? Ni award?
In your life.
Hii ni award.
Hii ni award of life, of hard work.
Hata birth certificate una.
Zile award niko nazo ni certificate of sijui participation kama hizo.
Kule Red Cross nini.
Manze, this is so big, man. I'm so happy.
Congratulations bro, I'm so happy for you.
Thank you so much guys. Manze, kama umewahi watch video yangu, kama umewahi subscribe, please.
Waongeze ifike 500, ikifika tu 500,000, walai bilai Kioko analala na gari hapo kwa parking. Hiyo siku sijui utafanya namna gani.
Gari gani?
Gari ya maana, si hapana hizi baiskeli watu wanasema wamenunua gari. Hii gari unaweza ukabeba bro, niko serious, me I don't joke.
Uko serious by the way?
Na unajua, si mimi niko na kayad. Tunaenda pale mimi nakukabidhi gari hivi vile tumekabidhi hii ikifika 500,000. So Wakenya mjitahidi msupport Kioko to the fullest.
I can't wait for that.
Amazing.
Yeah man.
Amazing. Kioko, tia bidii sana.
Manze, you guys
Me personally, I really believe in you. Hata wewe unajua tangu since day one, I really believe in you and I know kwamba kuna awards nyingi zinakuja, sio hii ya YouTube, because you're doing a very good job pale online.
anajua.
So me, I believe in you. Zidi kupambana, itajipa. Najua bado haijajipa vile utahama basement mwana.
Ajaji. Maana mimi naishi pale basement.
Na utanunua nyumba Kioko, utanunua nyumba utaishi kwako, mpaka uishi kwako Kioko kwa sababu
Amen. Amen.
From God's ears, from his mouth.
unapambana kila siku.
To God's ears.
Yeah man.
Yeah, amazing.
Yes.
Yeah, hapa the online media unaona kamera ziko kama nyingi.
Tena anasema anataka kwenda Vietnam. Comment.
Yeah, kabla tumalize, commentator anataka kutupatia bonge la movie. Haya, twende mwana.
Ala, basi ndugu brother, wapenzi watazamaji, ikiwa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, amini usiamini, tukuja kupata kuna wana light skin upande wa kulia ni presenter Ali na kushoto basi ni KRG Jadon, jina la sinema Agaribushi shasha. Ala, na ikiwa basi tunakuja kuchukua haka ka silver button, mtazamaji, mimi nitakwambia haka ka silver button mwanzo ni kamonjino makosa.
Mbona hata silver button yangu waka.
Anyways, congratulations once more, Kioko. Mimi ni presenter Ali, your entertainment PA. Thank you so much guys for the love ambayo mnaonyesha. Watu wote wa online media for the support. Wana wanakuja tu and they're growing, and we are actually here to change the game. We are actually here to change the whole